Unasemaje? Siwezi nikakubali na siwezi nikakubaliana na wewe.
Nasema kisa. Yaani kisa cha shemeji yangu na mimi nikaunganisha kwenye ukoo mtoto naye. Kweli? Yeye anakwambia ni namna yule dada. Sina namna yule dada. Na anavyosema kwamba angekuwa na dawa angeoa familia nzima. Hebu jiulize mtu wa kutamka maneno kama hayo kweli?
Hata hivyo mimi huyo wifi yangu tu tangia gapo namuona. Huyo wifi yangu waga ana shida. Yaani waga ana shida tu tangia gapo.
Sasa muda huo mimi ni muolewaji. Yaani muolewaji tu muda wote napita. Anatamkia maneno kama yale. Kweli?
Lazima nifanye jambo.
Ni jambo gani hilo unalotaka kulifanya?
Mimi kaka, nitaenda hata kwa mganga nimpoteze huyo mtoto. Siwezi kuishi nikiwa namuona huyo mtoto.
Hapa ndipo sina hamu ya yule dada. Unajua sina hamu ya yule. Yaani nishafika mwisho. Ndio hivyo. Ila mimi nataka kuwa kuweni makini na huyo mtoto. Sababu maneno anayozungumza mimi mwenyewe ameniogopesha.
Yaani mimi nitalifikisha, ngoja tu nisubirie babaka afike nimwambie. Maana hata mimi mwenyewe namjua huyo wifi yangu huyo, namjua vizuri sana. Sio mgeni kwangu.
Kwa hiyo ndio hivyo dadangu.
Fuatilia, achana nao, utajikuta unaamsha na mambo mengine. Si mshaachana nao, kwani shida iko wapi eh?
Kaka, nimeshakwambia, nimesema hivi, labda itokee nife leo, mtoto huyo ataishi, lakini la sivyo, nikiwa bado niko hai, na yeye atapoteza maisha.
Sasa sio unaenda wapi? Hiyo imeshakuwa changamoto hii sasa.
Sasa huyo mtoto si uende kamlaze.
Yaani kamuvi mama nako kananona.
Nenda kamlaze mtoto. Umekaa umemshikilia, atakuwa kweli huyo mtoto? Muda wote umemshikilia tu mkononi.
Haya mama, ngoja nikamlaze.
Safi tu mke wangu. Shida ni bosi kaninyang'anya pikipiki.
Pikipiki?
Yeah.
Shida.
Shida sijampelekea hizi siku tatu hizi. Kaamua kuninyang'anya pikipiki, kanikabidhi mtu mwingine.
Kwa hapo ndio tuishie.
Oh, mama.
Hapo.
Sio mama.
Marahaba ujambo.
Sawa, sawa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Za hapa vipi?
Hapa salama
Na mtoto yuko wapi?
Haya, naona yuko hapo ndani amepumzika.
Yuko huko ndani. Ah, ngoja nimuone Franco kwanza. Oh, mama watoto.
Be, karibu mume wangu.
Ah, asante sana. Vipi?
Safi.
Vipi wanaendeleaje?
Mimi naona naendelea vizuri.
Sawa. Za hapa.
Hapa nzuri tu.
Naona amekuwa.
Amekuwa na mimi naona ndio.
Niambie mke wangu.
Safi tu mimi niko.
Unaendeleaje?
Safi tu za kazi huko mume wangu.
Sisi tunamshukuru Mungu.
Karibu hapa, mimi niko hapa nimetulia na mtoto wangu hapa nakula bata tu.
Sawa. Unazidi kung'aa.
Mbona maisha yamekuwa magumu? Tutatoboa kweli?
Usijali. Natoboa kama nikutoboa. Usijali.
Sidhani.
Nyingine kuhusu hiyo hela ni Ni mwanamke ndio.
Nani tena?
Ile ya mimi mama.
Rebeka, fanya nini?
Jana nimetoka kwake pale. Jana akaongea vitu vya ajabu ajabu, yaani hapa nawaza atakuja kufanyia kitu kibaya kwenye ukoo wetu. Nawaza hapo kwa hapo. Nilikuwa maneno ya ajabu mno.
Kaongea maneno gani tena?
Labda nitakuwa nikutana na kaka kwanza niongee naye, nijue tunafanyaje hili jambo tulitatue kabla halijawa kubwa zaidi.
Hasa kama unanipendezesha mume wangu nising'ae.
Au sio?
Kung'aa kawaida.
Sawa. Mambo mengine vipi?
Mambo mengine safi tu.
Si nimbebepo au
Na kama vile amesinzia vile.
unaona kama ila una uhakika? Hivi wewe si una mke?
Amesinzia namuona.
Wewe. Unajua nini mke wangu? Huyu mtoto unavyoona sawa? Nikimtabiria huyu akija kuwa mkubwa atakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya wewe mume wangu wewe.
Kabisa yani.
Umeanza.
Kweli.
Acha basi kunifurahisha.
Au unaonaje?
Itawezekana maana we babake ndo umetabiria. Inawezekana ikawa hivyo.
Yaani huyu nikimlinganisha na utawala wake utakavyokuwa, ni kama utawala wa Magufuli.
Kwani mama, shida nini hasa? Nataka nini labda? Sielewi.
Hata mimi na wewe hatujui. Nimeingia kwenye kitu ambacho hakijui.
Wewe utachaje kujua wakati kakako ndio kafanya kile kitendo?
Sasa hapo ni wewe. Yeye na mimi japokuwa ni kitu kimoja sawa. Kwa vile lake lake langu lake yaani la kwangu lake lake langu. Kwa hiyo tutapambana nalo.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi, wewe ongeaje na kakako?
Wengine naongea naye. Sema hili ni kubwa mno. Nitakiwa tulimalize haraka haraka.
Ya jamani. Acha basi kunifurahisha.
Eti hata hivyo wanasemaga hivi, lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Si unaona huo msemo?
Nausikiaga huko ndio.
Kwa hiyo lazima kama halipo sasa hivi ninalolizungumza, basi jua linakuja.
So ndio hivyo.
Sasa mimi mume wangu nilienda kwa kina Loveness, nilienda kumueleza.
Nilienda kueleza kuhusu nini?
Nilimweleza kuhusu Rebeka. Maana nilishindwa kuvumilia, ikabidi niende kumueleza.
Tena sasa nimeweza nini?
Nimueleza aliyonikuta. Ila yeye alichodai, alidai kwamba Rebeka ana matatizo kwa mume wake.
Kaingia wanaishi na mume wake.
Yeye anamfahamu, ndio alivyoniambia.
Nitakiwa tujiangalie. Kama naona kama na yeye amesema tujiangalie, tujiangalie sana. Tena watu wako wewe. Sababu pale unafuata maji ni akaweka chochote kitu kwenye maji, wewe ubadilishe hata kuchota maji pale kuna chote. Weka bomba nyumbani hapo.
Mimi pale cha kufanya sitarudi kuchota maji pale. Maana mabomba ni mengi. Kama mtu amediriki kuniambia hivyo, yule mtu yuko tayari kuniwekea sumu.
Ndio hivyo mke wangu. Vipi lakini, yaani najisikia hapa joto, yaani najisikia uyoga. Niwekee basi maji nikae.
Hata hivyo najua linawaka mume wangu, lazima uwe na joto.
Niwekee basi maji nikae.
Si wazi na kuwekea maji.
Saa hizi sio baadaye, saa hizi.
Sasa hivi eti ni wewe tu, maana wewe mwenyewe ndo unajisikia joto.
Kiukweli nimeenda kazini. Nimefika japo nimekutana majeresho kidogo, lakini nikasema hapana. Unajua leo sijui siku ya ngapi sijala. Nikasema hapana, ngoja nikamuone Loveness. Nimekaa yani kiwanda mke wangu.
Hivyo.
Kwa hapo cha kufanya inabidi tuwe makini na yule dada hivi.
Hapo itakuwa ni vizuri.
Ndio cha muhimu.
Itakuwa ni vizuri sana.
Ndio hivyo sasa.
Takiwa tuvute na bomba hapa tu.
Kwa hali hii unakuta bomba. Mara umenyang'anywa kazi, hela unatoa kwa kuvuta bomba.
Kazi yenyewe ipo tu, usijali.
Sababu hapo kuna bosi mwingine ameniambia kuna pikipiki mpya imeagizwa kutoka Mwanza inakuja. Kwa hiyo sijali, hizi siku mbili tatu hizi nitakuwa nayo.
Sawa, mimi nakuombea mume wangu.
Acha basi. Nayo wewe.
Basi tu nimejikuta na kuwaza sana.
Au sio? Ndiyo kitu mume wangu.
Niambie mke wangu.
Kuna dada amekuja hapa,
Dada yako yupo?
mke wa shemeji.
Mke wa Kitako?
Amekuja anadai kwamba huyu mtoto tukae naye makini.
Huyu mtoto wetu. Kwa nini?
Sawa.
Kwa hiyo
Bado ndio nimebanika mboga sasa hivi.
angalie sababu
Sasa ndio nimebanika sasa hivi, itakuwa bado haijaiva.
na sababu na njaa sana.
Bado jana. Sasa napiga stori. Unajua nimekumisi. Nimekumisi sana.
Kama ni mimi nimekumiss ndani.
Nimekumisi mume wangu. Ndani.
Nimekumisi ndani. Kwa
Kwa unamaanishaje? Unamaanisha nini?
maanisha nimekumiss.
Basi sawa mume wangu. Mimi ngoja nikaandalie chakula, nikuandalie. Ila ndo kapambane.
Kafanya hivyo nimekumisi yani. Sio kafanya maelekezo yote afu malize ingie.
Sawa. Najua umenimisi mume wangu. Basi sawa.
Okay. Toto hilo.
Amekuja ananiambia kwamba kuna watu wamemkalia vibaya sana huyu mtoto.
Ni kina nani hao?
Yaani kwa maelezo ya dada ni yule wifi yangu.
Wifi yako?
Ndiyo.
Wifi yako yupi?